Mara nyingi tumekuwa tukizoea mizozo pamoja na mabifu mbalimbali yakiibuka kati ya mastaa huko online. So GIGYMONEY pamoja na Anko T wameweza kuraruana tena kupitia Instagram page, na yote haya tumeona kutoka kwa GIGYMONEY mara baada ya Anko T kuweza kufunguka kuhusiana na ndoa ya GIGYMONEY na kuelezea mambo mengi sana ambayo mashabiki wengi wamepata gumzo na mishangao. So Anko T amesema kwamba Gigi na ndoa ni wapi na wapi. Tumeweza kumshuhudia Gigi akiwa kwenye mahusiano tofauti tofauti, amedate na mastaa mbalimbali, lakini hatukuwahi kuona miaka yote akifunga ndoa. But this time Gigi ameweza kuingia kwenye ndoa halali kabisa. Sasa kitu ambacho baadhi ya wadau kimekuwa kikiwashangaza kwamba imekuwaje Gigi akaingia kwenye ndoa hii. Baadhi ya watu wengine walianza kufika mbali na kusema kwamba labda ni biashara ama ni kiki ambayo inatengenezwa, lakini yote kwa yote tayari jambo tuliona lilipita na walialikwa mastaa na tuliona userious wake. GIGYMONEY sasa ameamua kumjibu Anko T kwa kumwambia kwamba kwanza aache kufuatilia mambo ya kike. Yeye ni mwanaume, anajihusisha vipi na masuala mazima ya kike? Kuendelea kuchambana na kuendelea kutupiana vijembe ni ushamba na ni mambo ambayo yameshapitwa na wakati. So Gigi ameweza kumvaa Anko T na kumwelekeza na kumwambia kwamba ni muda wa kufocus na biashara zake, si kufuatilia mambo ya kike kike. Haitakiwi hata mara moja. Lakini hata hivyo pia Gigi amemwambia Anko T kwamba ndoa anayo, anatamba nayo na ndio kwanza anaendelea kuenjoy kwenye ndoa yake. So wale wote ambao wamekuwa na akili pamoja na mawazo kama ya Anko T, basi mwaka huu atawashangaza. Gigi amesema kwamba watu huwa wanabadilika bwana, sio vile ambavyo kila siku utamuona mtu unadhani kwamba maisha yake yote yataishia hivyo hivyo ama yatakuwa kwa mtindo huo. So GIGYMONEY amethibitisha kwamba yuko katika mapenzi mazito na Licky Tones na tayari ni mume wake na wameshaweka mipango mingi sana ya kimaisha, sio vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakifikiri ama kuona Gigi wa zamani ni sawa na Gigi wa sasa hivi. Anadai kwamba yeye amebadilika kabisa. So unyama ni kama hivyo, mambo yalizidi kuwa moto, yani rusha ni kurushe, tupa ni kutupe, ya maneno ya hapa na pale yakazidi kuwa mengi kweli kweli. Sasa ndipo ambapo mashabiki walianza nao kuchangia mada. Wapo mashabiki ambao walisimama moja kwa moja na upande wa GIGYMONEY kwa kuwa mara zote amekuwa akiongea facts katika maneno yake na amekuwa akimchamba vilivyo Anko T kwa mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Na watu wengine wamekuwa wakimpondea Anko T kutokana na mitindo ya biashara pamoja na mifumo yake anayoifanya ya kazi. Basi watu wengine wamekuwa hawapendezwi kwa kuwa yeye ni mtoto wa jinsia ya kiume, alafu tena anavaa mawigi, anajipodoa, anapaka ma lipstick, lip shine, vitu ambavyo watu wengi haviwavutii machoni mwao. Sasa Gigi amekuwa akipigilia misumari kwenye engo hiyo, lakini pia na Anko T kwa upande mwingine amekuwa akipigilia misumari kusema siri za GIGYMONEY, kuzivujisha kwa wadau wengine wote. Sasa kipi kinaendelea zaidi? Basi mimi nikuambie kwamba hapa ndio sehemu pekee ambapo habari zote za mastaa pamoja na zinazotrendi utazipata hapa. Kitu cha kufanya wewe ni kuweza kujiunga nasi hapa. Hakikisha umegusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na miendelezo ya habari motomoto zinazoendelea kutrendi kila siku. Lakini pia tuambie kwenye upande wa comment hapo, unaona kwa upande wote wa Gigi pamoja na wa Anko T, nani yuko sahihi zaidi ya mwenzake na nani unamunga mkono katika hizi bifu ambazo zimekuwa zikiendelea mara kwa mara.